Nchi yetu sasa ina zaidi ya miaka 150 ya Ukristo, lakini haijajaliwa kuwa na mtakatifu hata mmoja. Sasa hii nayo sio nzuri, sio ishara nzuri kwa uinjilishaji wa miaka zaidi ya 150. Majirani zetu Uganda hatupishani sana umri wa Ukristo, lakini wao tayari wana mashahidi wa Uganda. Sio tu wale waliofariki mwaka 1886, kuna wengine waligundulika baadaye mwaka 1901 ambao walikuja kuunganishwa na wale, na bado kuna mchakato mingine. Nchi jirani ya Kenya wana mchakato zaidi ya mmoja. Kwanza kuna mmoja alishatajwa mwenye heri, ni misionari mmoja, na michakato mingine inaendelea. Nchi ya Burundi kuna mchakato inaendelea ya kupata wenye heri. Sasa sisi bado tuko nyuma sana, na kupata mwenye heri ni tunda la sala, si tunda la rushwa wala si tunda la kupendelewa tu, ni tunda la sala na ushuhuda. Kwa hiyo tusali kwa ajili ya wale ambao tunaona waliishi vizuri na tunaamini kwamba wako kwa Mungu. Tusali Mungu adhihirishe hilo, watangazwe kuwa wenye heri. Kuna hatua zake. Kwa nchi yetu waliofikia hatua za juu kidogo ni Sister Bernadetta Mbawala kule Songea na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawajawa wenye heri bado, ila hatua zimeshapigwa. Baba Mtakatifu amekubali waitwe watumishi wa Mungu. Taarifa na ushuhuda vinatolewa, vikipatikana na uchunguzi mwingine ukikamilika, siku moja wanaweza katajwa kuwa wenye heri. Mchakato utaendelea, baadaye kutakuwa na mchakato wa pili wa kuwafikisha kuwa watakatifu. Sasa sisi tusali kwa ajili ya kumwomba Mungu atupe fadhila, na tusiache kumwambia Mungu kwamba kama Mwalimu Nyerere amekupendeza na yuko kwako, naomba kwa maombezi yake nifanikiwe haja yangu. Unahitaji haja ulionayo, shida ulionayo, au hitaji ulionalo. Na endapo utatimiziwa, utoe taarifa. Utoe taarifa, kwa sababu Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndio linaratibu mchakato. Kama kuna ushuhuda wote kutoka kwenye majimbo mengine, tunawapelekea huko. Na kule kuna kamati zinazochambua na kuthibitisha hayo yanayotolewa kama ushuhuda. Kwa kijimbo tumeandaa sala ambazo zinapatikana, inaweza kuongoza kusali ukiwa safarini. Ni kasala kadogo tu kwenye karatasi, unaweza ukasali na kumwomba Mungu adhihirishe, kumwombea mwalimu mwenyewe na kujiombea sisi wenyewe kwa maombezi yake. Basi napenda kulisisitiza hilo ili uhai wetu wa imani uthibitishwe na hao, na isiishie tu kwa Mwalimu Nyerere na kwa wengine ambao tunawafahamu. Nimeambiwa kwenye risala hapa, Baba Keri mlimpenda sana, basi salini kwa ajili yake. Na sio huyo tu, Baba Chengula, Baba Sangu, kuna watawa, kuna wazee wetu, ndugu zetu ambao nyinyi wenyewe moyoni mnajisikia huyu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu kwa jinsi alivyoishi huyu anaweza kuwa. Basi sali, ukipata ushuhuda utoe. Kuhusiana na marehemu, tujenge utamaduni wa kuwaombea marehemu, kuwaombea misa. Tujenge utamaduni wa kuwaombea misa, vyama vya kitume, tuombe kwa ajili hiyo, kwa sababu Mungu mwenyewe ametudhihirishia kwamba mkiomba mtapewa, na kwa sala zetu tunawafaa marehemu wetu ambao wako toharani. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kuombea marehemu. Baba Keri alipenda sana kuombea marehemu, na hasa mwezi Novemba. Mimi nimekaa naye nikiwa frateli. Mwezi Novemba tunaoanza kesho kutwa, alikuwa anawatangazia waamini kwamba leteni majina mnaotaka waombewe kwa Mungu. Na hivyo watu walikuwa wanaleta, alipokea hata ya Waislamu, ya wapagani, madhehebu mengine, alisema nyie leteni, Mungu ndiye anayejua. Na hivyo alifanya hivyo mwezi mzima. Sasa na sisi tusimsahau haraka kiimani. Tunamkumbuka mengine, lakini na kiimani pia tusimsahau haraka. Yeye alipenda kuwaombea marehemu. Sasa yeye ni marehemu, Tumuombee aone matunda ya kile alichokifanya kwa wengine, na yeye aone kwamba ametuachia fundisho. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Bwana awabarikie na kuwalinda. Awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.